Kwa ujumla maonyesho mazuri yamechangamka zaidi kuliko mwaka jana na vipindi vilivyopita, lakini pia kubwa zaidi ambalo mimi nimekuja kujifunza ni kuangalia namna gani tuna chukua fursa mbalimbali za viwanda vidogo vidogo. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo imejipambanua katika eneo la viwanda, na nimetembelea mabanda mbalimbali, tembelea mabanda ya SIDO, nimeona improvement au kuboreka kukubwa sana kwa teknolojia ya ndani, namna ya kusaga viungo, utengenezaji wa vyakula vya kuku. Na katika banda hili hapa nimefanikiwa kuona kwamba mfugaji wa kati, mfugaji mdogo anayo nafasi ya kuwa na mashine ya kuweza kutengeneza maziwa yake na kupaki maziwa yake mwenyewe. Kwa hiyo nimetembelea pia kwenye eneo la kilimo, kuna matrekta ambayo yanatolewa na shirika letu la NDC ambalo limeweka masharti nafuu yasiyokuwa na riba. Kwangu mimi maeneo haya makubwa mawili ni muhimu sana, hasa kwa mkoa wangu, kwa sababu mkoa wangu ni mkoa wa kilimo na ufugaji, na nimeona kwamba maonyesho haya ya mwaka huu yana tija kubwa sana na yanaendana na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.